Ni kuhakikisha bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Chongoleani linakamilika. Na kwenye hili habari njema, leo Rais wa Uganda alikuwepo Chato. Wameshuhudia utiwaji saini wa kuanza ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanga. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanga, nitumeni bungeni, nitumeni niende serikalini wana Mabokweni, ujenzi ukamilike kwa wakati ili muweze kupata ajira. Na mimi nawaomba sana tuwaandae vijana wetu kufanya kazi mara tu ujenzi utakapoanza na pia ujenzi utakapokamilika. Jambo la nne, mbinu ya nne katika kipaumbele changu cha kwanza ni kuwawezesha kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwenye hili ninawaahidi kina mama kuhakikisha mnapata mikopo ili muweze kufanya shughuli zenu za uzalishaji mali. Wanawake wenzangu, ninawaomba sana, endapo mtanichagua, nitahakikisha mikopo isiyo na riba, mikopo yenye masharti nafuu inapatikana kwenu, lakini pia na vijana ambao mko hapa. Nitahimiza uanzishwaji wa viwanda katika jimbo letu la Tanga mjini. CCM oye! Tanga tunataka viwanda vilivyokufa. Viwanda vya Foma viko wapi? Viwanda vya sabuni ya Mbuni vilikuwepo, Gardenia viko wapi? Kiwanda cha mbolea, kiwanda cha chuma. Kwa hiyo lengo langu ni kuhakikisha tunatafuta wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kujenga viwanda katika jiji letu la Tanga, kufufua viwanda katika jiji letu la Tanga ili kupata fursa za ajira kwa Wanatanga hususan vijana. Kwa hiyo hiyo ndiyo mbinu yangu ya kwanza ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Mbinu ya pili ambayo nitaitumia ni kuchochea maboresho ya bandari yetu ya Tanga. Tunataka Tanga iweze kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji wa mizigo kutoka nchi na mikoa ya ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo tunahitaji bandari ya Tanga iendelee kuboreshwa. Na tunamshukuru Rais Magufuli kwa kutupatia shilingi bilioni 372 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya maboresho ya bandari ya Tanga. Kwa hiyo nitakaponichagua kuingia bungeni, na kwa sababu sio mgeni wa bungeni, kwa sababu sio mgeni katika serikali, nina uwezo wa kumfuata waziri yoyote wa kumwambia tuletee fedha Tanga, bandari ya Tanga iweze kuboreshwa ili meli kubwa ziweze kutia nanga katika jiji letu la Tanga. Maana yake ni nini? Maana yake meli zikitua hapa, vijana watapata ajira, wanawake watapata ajira, na watu wazima wanaume na wanawake watapata ajira. Kwa sababu zamani watu waliokuwa wanafanya kazi bandari ndio waliijenga Tanga. Kwa hiyo nataka kuhakikisha Tanga inakuwa Singapore ya Tanzania, ili mizigo yote inayokwenda Kilimanjaro, inayokwenda Arusha, inayokwenda Morogoro, kwa sababu barabara ya Handeni Kilosa inatengenezwa, bandari ikipata kina kirefu zaidi, hakuna haja ya mizigo ya Kilimanjaro, ya Arusha na Manyara kwenda bandari ya Dar es Salaam. Yote itashushwa katika bandari ya Tanga. Mji wetu utakuwa, mji wetu utashamiri. Na ilani imeeleza kwamba endapo mtamchagua Magufuli, endapo mtaichagua CCM, umeme wa REA utapelekwa katika mitaa yote ya majiji ambayo iko pembezoni mwa majiji husika. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mabokweni, Kwa heshima na taadhima, ninaomba mnitume ili niwaletee umeme katika vijiji vyetu vyote vya Kiruku, Mabokweni, Ganipeni, Kibafuta na maeneo mengine.